Kwa upande wa ngozi tuna bidhaa ambayo inaitwa Habojeli. Ni bidhaa ambayo imetengenezwa kwa mtishamba, na bidhaa hiyo kwa mtumiaji ambaye ataweza kutumia bidhaa hiyo, kwanza ni bidhaa iliyotengenezwa kwa njia ya asili kwa miti shamba. Kwa hiyo atakapotumia ile bidhaa itamfanya kuwa na muonekano mzuri, hata kwa ngozi yake itakuwa ni vizuri zaidi.
Kwa hiyo haijalishi ana ngozi ya mafuta.
Haijalishi ana ngozi ya mafuta, haijalishi ana ngozi kavu, kwa bidhaa ile itamfanya kuwa vizuri.
We. Movit mmetisha sana. Labda tuje kwa meneja Charles Lubelenga, kwako wewe hapo unaweza ukatuambia utofauti wa bidhaa za Movit na wengine. Nini siri kwenye bidhaa zenu?
Kwa Movit tuna bidhaa nyingine kama hiyo sabuni, sabuni ya kuogea, ni sabuni nzuri.
Aha.
Sasa sio kwamba au mtoto au mkubwa, ni ya family yote.
Aha.
Sasa kama unatoka kwenye mazoezi, unaogea na hiyo sabuni ya family soap, mwili wako inafungua vizuri.
Okay.
Tuna flavors nne. Sasa kwamba kila mtu ana flavor anapenda. Tuna rose, tuna lemon, tuna coconut na aloe vera.
Okay.
Sasa hizo ni zinaitwa family soap. Kila dukani zipo, supermarket zipo, na dipo yetu hapo Tabora zipo na Kigoma zipo.
Okay. Sasa nirudi kwako. Ni kwa namna gani mrejesho umekuwa ukija, watu wanasemaje baada ya kuwapa kutumia na nini, wanasemaje?
Baada ya kutumia, watumiaji wanatuletea matokeo mazuri, wanatuambia bidhaa zetu zipo vizuri.
Okay.
Kwa na pia napenda kuwahamasisha wazidi kuzitumia, ni bidhaa mzuri ambazo zitamfanya kuwa na muonekano mzuri, kukaa vizuri. Yani
Mtu anahitaji bidhaa za Movit anazipata wapi, na akifika anasemaje? Mimi nataka kuwa na muonekano mzuri, labda wa sura yake iwe na muonekano mzuri, zinapatikana wapi na anasemaje kuzipata?
kwa upatikanaji wa hizo bidhaa zinapatikana madukani pote, ikiwa na maana kwamba bidhaa hizo zimeshasambazwa tayari madukani, kwa hiyo ni sehemu yoyote anaweza kupata.
Kwa akifika dukani anaulizia kama ni nini, kama ni mafuta, kama ni dawa, duka lolote lile lipo karibu na yeye.
Yaani maduka yote yaliyopo karibu yote yanapatikana, iwe ni supermarket, masaruni, baba shop, pote zinapatikana.
Ehe.
Dawa yenyewe ndo kama hii, ambayo dawa hii ya Movit ni dawa ambayo ni pendwa sana kwa Tanzania, na ni bidhaa ambayo inapendwa sana kutumiwa kwa sababu ni dawa ambayo ipo vizuri na ni dawa ambayo utakapoitumia itakuletea muonekano mzuri.
Aha. Aha.
Ni kuzingatia tu utumiaji.
Aha, hiyo.
Lakini pia unapokuwa unatumia hii dawa, kwanza unatakiwa kutambua kwamba ngozi ya mteja wako unapoenda kumhudumia, kwanza unatakiwa kuikagua, unatakiwa kuna vidonda au ni ngozi ambayo imekaa vizuri, kwa sababu utakapomhudumia mteja wako.
Bidhaa nyingine
Lakini pia bidhaa nyingine tuna neutralizing shampoo. Hii ni shampoo ambayo unapotumia hii dawa unatakiwa utumie na neutralizing shampoo kwa ajili ya kuzuia matumizi ya dawa kuendelea kufanya kazi kichwani. Lakini pia baada ya hapo unatakiwa kutumia
hiyo sasa inatumika kwenye kuosha nywele.
wakati wa kuosha ndipo unatakiwa uende ukatumie neutralizing shampoo.
Okay. Aha.
Baada ya hapo unatakiwa kutumia pink lotion wakati wa kwenda kumhudumia mteja wako, wakati wa kuseti, labda ananandia ana seti, ana blow dry, unatakiwa kutumia pink lotion pamoja na steaming.
Okay.
Baada ya hapo utatakiwa kutumia mafuta baada ya kumaliza
Hayo mafuta ni kwa ajili ya nywele tu.
ni kwa ajili ya nywele tu, yani hiki ni chakula cha nywele kwa Watanzania au kwa mtumiaji wa bidhaa za Movit.
Aha.
Hiki ni chakula cha nywele, ni mafuta ambayo huwa yanafungua na ndi magamba yanaenda yanafanya nywele kuwa na muonekano mzuri. Kwa hivyo mtumiaji atakapoitumia ni bidhaa nzuri, itamletea mng'ao kwenye nywele.
Ehe, na nyingine nini?
Lakini pia baada ya kumaliza tutatumia spray.
Aha. Hii sasa inafanya nywele yako iweze kunukia vizuri.
Yani inukie, ionekane vizuri, ikae kwenye muonekano mzuri.
Meneja unataka kusema kitu? Kwenye nani?
Tuna changamoto kwa wateja. Mtu anaweka hiyo dawa kwenye nywele zake.
Sasa akamaliza kuweka hizo dawa, akawasha na shampoo ya kawaida. Hiyo ni changamoto. Na akapita kama siku 3 au 4, akakuuliza mbona nywele zangu zinakatika, zinabadilika rangi, kwamba unamaliza kuweka hiyo dawa lazima uweke hiyo neutralizing shampoo Ya hiyo neutralizing shampoo inasimamisha ile chemical reaction ya dawa itaendelee.
Oh, kumbe ya Movit. Okay.
Kwamba lazima uweke hiyo neutralizing shampoo na kuingia ile inaitwa steaming, uweke pink lotion, kwamba hiyo inakusaidia kwenye hiyo joto itafike ngozi ya kichwani.
Okay. Jamani, hayo ndo maelekezo. Tutumie bidhaa za Movit. Tutakuwa tunalalamika bure nywele kwamba zinakatika sijui nini, kumbe hatujatumia bidhaa kutoka kwao Movit. Ehe, sabuni zina flavor tofauti tofauti. Tunataka turuhusu maswali hapa. Swali la kwanza, ametaka kufahamu kama anatumia bidhaa za Movit, akija kuacha itakuwaje? Lakini huyu mwingine anasema hizo dawa za nywele anaweza akatumia hata mwanaume. Wacha tupokee simu nyingine. Siba, halo. Haya, nafikiri tuanze kujibu kwanza hayo. Mhamasishaji ama manager, mmesikiliza maswali?
Sawa.
Ehe, karibu.
Mimi nitapenda kujibu swali la kwanza. Kwanza, unapokuwa unatumia bidhaa za Movit, hakuna madhara ambayo utakutana nayo katika kutumia. Na hata ikitokea umeacha, hakuna madhara ambayo utakutana nayo, kwa sababu ni bidhaa ambazo zimetengenezwa pasipo kemikali ya aina yoyote ya kusema kwamba labda itazuru ngozi, labda itakuletea matokeo mabaya. Hiyo bidhaa ipo vizuri.
Lakini unashauriwa uendelee kutumia kwa sababu
Lakini pia namshauri msikilizaji aendelee kutumia bidhaa ya Movit kwa sababu ni bidhaa ambayo ni nzuri.
Aha. Basi sawa. Hilo lingine
Hilo swali jingine.
la dawa
Haijalishi kwamba kuna wengine wanapenda kutumia labda kama hizo dawa sijui kurambisha kidogo. La huwa kuna ya nywele fupi wanapenda sana kutumia ili kusudi kufanya nywele iwe kwenye mwonekano mzuri.
Aha.
Sasa ni upendeleo wa kwake mwenyewe kwamba labda niweke dawa hii ili kusudi nywele yangu ikae vizuri, ni yeye mwenyewe, lakini haibagui, haichagui.
Okay. Haichagui wala haina shida yoyote.
Kila mteja anakuwa na changamoto, apige simu kwa meneja, kama namba yangu ipo.
Tutajie.
Namba yangu ni 054
054. Tutajie mhamasishaji.
0754
0754
51 63 78.
51. Okay, rudia tena 0
0754
0754 51 63 78.
51 63 78.
Huyu ni manager anaitwa Charles, manager kwa upande wa Tabora na Kigoma.
Naitwa Charles. Tabora na Kigoma Kasulu.
Uwe na swali lolote,